Fellow Kenyans, my name is George again. Again. Nataka kujibu ile maombi. Mliniambia niwape, mlisema niwape namba ya simu ya mbinguni. Ile nilikuwa na niliambia Baba Mutahi na ilikuwa maba ya Baba Mutahi Kagwe. Sasa nyinyi tena nyinyi mmejiingiza kwa hii maneno kusema kweli. Lakini namba ya mbinguni tena sio siri. Sio siri kusema kweli. Nitawapea saa hii. Lakini wacha niwaambie maneno, masharti. Niliongelesha baba. Akaniambia eti namba niwapee. Hata anataka sana. Lakini kuna watu sitapea kwa sababu aliniambia lazima kuwe ni watu wana uhusiano na yeye na wanapendana na wanapenda mambo ya Mungu. Kwa sababu wewe kama ni jambazi, corrupt person hata hawezi chukua. Sasa aliniambia kitu cha kwanza, namba ya mbinguni nawapa. Lakini kabla niwape lazima kuna password. Lazima tengeneza, inua aerial. Mkiinua aerial. Are you serious? Mnataka namba ya Mungu? Basi. Wacha niulize Mungu kama atakubali. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi hii umenipa pamoja na mtazamaji wangu. Baba wa mbinguni, unamjua na unanijua. Asante kwa sababu umemwacha hai hata wakati huu wa coronavirus. Na najua anayesikiza hii hawezi patwa na coronavirus. Basi nipe kibali mbele zako na mbele za hawa watazamaji na wasikilizaji wangu. Atakayesikiza neno hii, Mungu kamuondoe mbali na coronavirus. Asante kwa sababu umenipa revelation. Thank you, Jehovah God, for my viewer and whoever is hearing this. May he get also an inner interpretation. In Jesus' name I pray. Amen. Basi, sasa niko tayari. Namba ya mbinguni ni hii. Sijui kama wewe unaitwa nani unayoniangalia, lakini namba ya mbinguni ni hii. Na kabla sijakupa namba ya mbinguni, imagine hata niliambia Baba Mutahi Kagwe vile tuliongea na Mungu. Sheria zote za coronavirus ni zake. Hata ugonjwa wenyewe ametuma ni yake. Basi unajua hata kabla sijawapa hiyo masharti ya coronavirus, unajua kuna watu wanalia, wengine wako pale Nyando eti mafuriko, serikali tafadhali. Serikali haina mahali pa kupeleka mafuriko. Mungu aliniambia serikali ile maji, Mungu alipotengeneza ile valley ikateremka pande na zote na zote, maji inakutania mahali pamoja. Serikali haina mahali pa kupeleka hiyo maji, imagine. Hakuna. Serikali inasema tutawasaidia. Hii ni kusema tu, watapeleka wapi maji? Maji hata hawajui mvua imetoka wapi. Na hata ikienda bado hawajuagi inaenda wapi. Nahurumia watu wa Saudi Arabia. Sijui kama wanajua Mungu. Sijui kama wamewahi kuona hii kitabu ya Second Chronicles chapter 7 verse 13. Vile inasema Mungu, kuna yule anasema akituma mafuriko, nzige na corona. Sasa watu wa Saudi Arabia wamesumbuka gake. Wamesumbuka gake. Mimi kanaangalia hivi nasema hii shida kidogo. Hata watu wa Nyando, serikali tafadhali, serikali haina mahali pa kupeleka maji. Kusema ukweli. Serikali. Sasa Mungu amewapa jibu rahisi. Nyinyi sanitize dhambi zenu, wacha wizi, wacha kiburi, na muombe atatoa hizi vitu zote. Lakini kama nyinyi mnaita serikali, serikali haijui vile Mungu hata hakuna mtu, hata wewe mwenyewe Mungu hakuuliza mama yako kama atakuzaa, kusema kweli. Yeye alifikiria tu akaona akuweka hapa ingarao kidogo. Hivyo tu na hata hewa ile unapumua akakupatia. Amesema nikituma coronavirus, nikituma nzige kuharibu nchi. Sasa nyinyi mmekaa kama mafarao. Mafarao waliambiwa vizuri. Farao waliambiwa vizuri. Farao aliambiwa Mungu ametutuma tupeleka hawa watu waachilie. Akakuwa kichwa ngumu, ngumu ngumu zaidi. Sasa wakati aliona mafuriko, mafuriko ilipita tu, ikapita kwa wale watu, watu wale walikuwa wa Mungu kama machokora wa sai, kama wale watu wa Gikomba, watu wa pikipiki. Mungu tu anawaangalia tu anawaambia nyinyi sanitize kama nitawaanza, lakini kwa saa hii na deal na hawa vichwa ngumu. Ona, by the way, namba ya mbinguni nawapa, nitawapa namba ya mbinguni. Lakini wacha niwapie ile kitu ambayo inanishangaza hata saa hii. Iko mtu alisema eti ataua Mungu. Sasa kwa kweli anaitwa Harrison Mumia. Na Alison Mumia alimuua, alipatana na Mungu. In fact, au huyo mungoje muone, tuone sasa vita kati ya nani. Au ndio wale wamechangia Mungu akasirike. Na nyinyi watu wa kanisa, simuambie hii mtu ile mambo atafanywa, siaone matajiri wale wanasema wanategemea pesa zao mahali wamefikishwa. Zaburi 49 verse 6. Eti wanasema hata magari, mimi nimeona wale watu wamekufa, hata sio wale wanafaa kukufa kusema kweli. Hakuna, kwa sababu ukiangalia watu wengi, lakini kakuja kuona kumbe hii corona inachukuanga wale watu mpaka vitu zao wanaacha hapo tu zinakuliwa. Psalms 49 verse 7, 49 verse 13, eti wataacha mali zao na kuachia wengine wakikula.
Akidadi.
Kwa wakati hata ile wameandika kwa majina yao, eti wataacha tu hawatapanga. Lakini nimeona, nimejaribu kuona, nimeona Mungu. Sasa nyinyi Cyrus Oguna, siwaambia watu kwamba corona ni ngumu, wafuate sheria zote za corona. Na hizi sheria za corona zote zote vile ziko zote, kumbe ni za Mungu. Ukiangalia kusanitize iko Yakobo, kumbe tena ni kitandawili. Ukiangalia Zaburi 49 verse 4, angalia Cyrus, Baba Cyrus Oguna, waambie kwamba wafuate sheria.
Ah, dadi akina alipapanga.
Hata uliwaambia wachana naye, hata ikiwa mapasta wamewaambia hawajasikia, basi hizi ndizo sheria za coronavirus na vile zilivyo.
Ai.
Kusanitize, tuanze hiyo. Sanitize iko kitabu cha James chapter 4 verse 8. Lakini kitendawili imetangulia Jeremiah 2:22. James verse 4, chapter 4 verse 8 inasema osha mikono yako wewe mwenye dhambi na usafishe roho yako uliye na nia mbili. Wacha kwenda kanisani kupiga makofi na kudansi dansi kwa sababu nakaa tunajua tumbro. Mchinga. Nyinyi ndio mmefanya kanisa ikafungwa. Halafu tena Jeremiah 2:22 imetegua kitendawili ile Mungu alitegua, anatega verse 4 ya Zaburi 49. Eti anasema hata ukiosha mikono yako na hizo vyeusi na sanitizer mnasema kama hamjui, kama hujui osha ndani, haki utakufa. Haki. Na sitanganyi utakwenda na mali yako. Mimi nitafanya kwanza Italy ndio nataka kwenda. Italy walipoona kumbe kusanitize ni ile kupeana vitu vyao corruption watatoa, walizitupa. Angalia Ezekiel chapter 7 verse 19. Ndio Mungu aliniambia. Hiyo mali kumbe ndio inafanya watu wengi wale wakubwa, unasikia watosi wamekwenda. Machokora hata nyinyi, si ati nyinyi mtaachwa, lazima hata nyinyi msanitize hii kubeba beba vitu za watu kuachana. Lakini nyinyi waisi, nyinyi ambaye mnangoja tu serikali ati haiwaoni, nyinyi ambaye mnafikiria, jipange. Jipange kusema kweli. Hapo siwadanganyi. Police officer. Kabla sijaambia sasa, hata acha niwaambie social distance kwanza. Social distance iko Yakobo 4 mstari wa 7. 7. Social distance.
Sasa distance.
Ukiona hizi sheria zote wewe ukiona ufanya, ujui kwa maana ingine ya Mungu. Kitenda Jeremiah ya ni Yakobo ya Psalms 49 verse 4. Mungu anangoja tu social distance, usinikatae. Na unapokaa mbali, jua hii Mungu ni mwenye hii dunia. Utajua nini unafaa kuwa mbali naye ni dhambi. Wewe inasema kemea shetani, shetani toka. Alafu Mungu atakukaribia sasa ukata shetani. Basi na maneno yake yote, maringo, corruption, social distance.
Tutatoka.
Aki, walai. Social distance. Unapokaa na mimi, hata mimi sina corona. Lakini unapokaa mimi na yule, angalia James chapter 4 verse 7. Ukweli.
Toka.
Alafu angalia sasa police officer. Nyinyi mlifikiria, mliambiwa police officer ndio mtatajirikia hapa, mtakufa. Eti kafi imefika, nyinyi mnang'ang'ana, mnasema mnaanza kuhesabu kwa nyumba ni pesa ngapi mlipata. Mwanaume analia eti ametoka hospitali. Kusema kweli. Angalia Isaya chapter number 26 verse 20. 20 na 21. Ujue ni nani anatafutwa. Kama si wewe ni nani tena? We, nyinyi mtakufa kifo mbaya kusema kweli. Mwanaume aliye ukisikia wewe una smile. Nikisikia kama mama kingine kanacheka kanasema unatusi askari wewe. Yaani wewe mwanamke mahali unanisikia, wewe tu ngoja. Yako hii yako kwanza ninatangulia. Yaani Yaani mwanaume akipigwa, wewe hujui kwamba mtu anaweza gonjeka, anaweza fanya. Yaani Mungu anauliza swali. Hata aliniuliza nikashindwa kumjibu. Yaani hao watu wameona Mungu amekasirika na nyinyi askari. Yaani hawa watu ndio wamekuwa corona. Si nyinyi ndio mnatafuta Isaiah 26 verse 20 na 21. Na wahurumia. Polisi na wahurumia kusema kweli. Hiyo hebu soma uone nani anatafuta kama si wewe. Sisi Mungu anasema watu wangu, enda kwa nyumba mkajifungie muda kidogo, iko majambazi natafuta, wamekataa sheria na wanajeshi. Basi ndio nimewaambia. Sasa wale ambao mnaotumainia mali zenu, mnafikiria nyinyi sijui nini, mnatuma watu wauawe kwa sababu mnataka. Basi na nyinyi mjipange. Zaburi 49 verse 4 inasema, wewe ambao unayetumainia mali zako na kujisifia wingi wa utajiri wako, jipange. Kweli, jipange ukweli. Nao namba ya mbinguni nakumbuka nitawapea, lakini sasa wacha niambie hii majangili. Kanisani, kanisa zimefungwa, unajua kwa nini?
Hebu toa hiyo namba.
Unajua kwa nini?
Toa basi, toa.
Unajua kwa nini kanisa zimefungwa na misikiti? Watu wengi 3/4 Mungu aliniambia.
Anasema
Aliniambia na amekasirika kwanza hii mpaka tuongee kama tumekasirika.
toka.
Jeremiah chapter number 2, 22, Jeremiah 7 ukiangalia chini lakini enda 9, 10, 11, enda 15, 16. Pole, wale niliambia ati amekataa, kumbe 16 ndio iko na maneno ngumu. Jeremiah chapter 7 verse. Wewe pastor, kumbe ulikosa kazi, umeenda kanisani kuharibia mapasta kazi. Na tena mmekuwa wengi mpaka kanisa zikafungwa. Mmeenda kuibia wajane. Mnaenda mnasema sijui ni panda mbegu, sijui ukipeana mingi ndio unabarikiwa mingi, na ni wajane. Na hii pesa unapewa ingine ilikuwa ya kujenga kanisa.
Anaanza kuambia pasta.
Ilikuwa ingine ya kwenda kujenga kanisa. Wewe umeenda kujenga ile choo yako nyumbani, haikuwa umemaliza kuweka makarabati na matiles. Watoto wako walifukuzwa shule. Bibi, mtoto wa bibi, mtoto wako amefukuzwa wako na watoto watano, unataka kutoa pesa ya kanisa upeleke. Waisi. Mumeharibia kanisa. Wapi pastor ikwa rebuke hawa watu in the Jesus name. Wanaharibu makanisa. Pastor Ongechi, mko wapi? Mko wapi jamani? Mrebuke hawa watu. Because wameharibu jina la kanisa. Wanabeba Biblia, umekosa kazi, umeenda kufanya vitu zako. Hujaitwa, unasema umeitwa. Kumbe wewe ulikosa kazi. Basi kanisa zimefungwa. Furahini sasa. Mungu amesema usiombee mtu. Jeremiah chapter 7 verse 19. Msiombee watu. Hiyo nyumba itakuwa pango. Mmeharibu kanisa. Sasa ameamua kunituma mimi nije nikwambie. Badilisha njia zenu nyinyi watumishi wa Mungu. Kitabu cha Malaki chapter 2. Ukiangalia verse 6 ukiteremka, anasema nyinyi ndiye alitarajia muweze kuwa custodians of his word. Na alikuwa anasema nyinyi ndiye atatumia kuambia hata consultation. Mimi ningekuwa nawauliza. Sasa nimeenda mpaka kwa Mungu kumchokesa. Hata saa ingine naona kama nimechekwa. Kama nimechekwa. Kusema kweli.
Tunaenda kwa Mungu.
Sasa kama mnataka kufa, chezea Mungu.
Amenichokesha.
Chezea Mungu vile mnaendelea kucheza. Si mkae kama mimi. Mimi nilikuwa mtu mbaya. Hata mama yangu akiamka leo atawaambia. Hata baba, hata watu wa huko nyumbani kwetu Kesero, Suneka, Kisii, wanajua mimi sikuwa mtu mzuri. Lakini saa hii kila mtu anasemanga tangu nianze kuongea na Mungu. Na hata saa hii hata smile yangu iko afadhali bwana. Sasa kumbe afadhali kuongea na Mungu. Afadhali kuchei maneno ya Mungu. Sasa kusema ukweli. Sasa wacha tuwe serious.
Smile yake.
Sisi, mimi ni Mkenya. Hata kama ni Mkisii, mimi ni Mkenya. Na naheshimu Mungu kwa wakati huu kwa sababu mimi nimeokoka. Imagine. Imagine mimi nimeokoka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho najua. Sisi kama Wakenya, ikiwa watu hii dunia yote watu hawataki kufuata Mungu, mimi najua katiba yetu vile inasema preamble that we the people of Kenya acknowledging the supremacy of our almighty God. Tena kuna kitu kingine najua, wimbo wa taifa, E Mungu nguvu zetu, ilete baraka kwetu. Baraka si kumbe ni mpaka uponyaji. I think we need to take it our way.
Mimi sioni. Sababu wewe watu, kuna watu utaambia hii maneno eti utaponya ulimwengu isindikane. President wangu Bwana Uhuru Kenyatta, I respect you, sir. Unakumbuka kitu ulisema siku ya prayer day ile national 2020, ilikuwa 21st March 2020, prayer day, national prayer day, eti maneno imekuja sana. Let me remind you, and you are very right. Ukweli ulikuwa very right. Hata tulikuwa tumemaliza hii kitu mapema. Ulisema it is now time we seek divine intervention. Imagine hivyo ndio ulisema. Na hiyo ndio dawa. You are very right. Problem hata Bwana Ruto. Huyo ni mhubiri mwenzangu. William Ruto, ulisema vizuri. You know the answer to this. Kusema kweli. Na ile maneno yako karibu yote three quarters, I like it. Mhubiri, wewe ndio unafaa kuwa bishop. Kwa sababu mabishop wameshindwa kazi. Sasa Bwana Ruto, what you said nitakukumbusha. I think the problem is now implementation. Otherwise kile ulisema, ulipeana quote Second Chronicles chapter number 7 verse 14. By the way, if my people are called by my name will humble themselves. Sio kungoja wawe humbled na coronavirus. Themselves. Turn away from their wicked ways.